Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona blouse ambayo ni ya off shoulder, lakini pia ni ya pande sita kama ambavyo iko inaonekana hapa. Basi tuanze pamoja, lakini pia kama huja subscribe kwenye channel hii, please naomba uweze kusubscribe ili usiendelee kupitwa na masomo yanayokuja.
Pia tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona blouse ya pande sita ambayo pia ni off shoulder. Tutakwenda kutumia pattern yetu ambayo tayari tumeshajifunza video iliyopita. Kwa hiyo nitaweka link hapo chini kama utataka kwenda kujifunza hiyo video ili upate kwenda kujifunza, kisha tuendelee na video yetu hii. Hizi pattern zetu nitaweka pembeni, nitaanza kwenda kukata kwenye kitambaa. Hakikisha unapanga vizuri ndege wako, angalie upande ambao ni sahihi. Basi mimi nitakwenda kukunja kitambaa changu namna hii. Sitakwenda kukikunja kwanza ili nikate kipande changu cha katikati. Kipande changu cha kati ni hiki hapa. Nitaweka namna hii. Kisha nitaanza kuchora, kuweka alama. Huku kinapoishia nitaweka alama. Huku pembeni nitaacha kama nusu inchi ya kushonea namna hiyo mpaka kwenye hii point. Na huku pia nitashuka namna hii mpaka kwenye hii point yetu ambayo ni 17. Kutoka hiyo point nitamwaga kwa huku. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajua unataka kumwage kiasi gani. Ngoja kwanza mimi nipime size ambayo niko naitaka, kisha niwaambie nimemwaga size ngapi. Kwa hiyo nitamwaga mpaka hapa. Nitaangalia hapa nimeongeza kama inchi sita. Inchi sita hapa. Kwa hiyo na huu upande nitaweka inchi sita. Inchi sita ziko hapa. Kwa hiyo nitaunganisha kuja hii point namna hiyo. Tarudi huku kwenye inchi sita niikoleze vizuri, iko inaishia hapa. Nitatoa kipande changu, kisha huku nitapanda kama inchi 1.5 hapa, na huku inchi 1.5 hapa, ili niweze kutengeneza kishepu fulani kama hiki. Baada ya hapo nitakwenda kukata kwa 26. Kwa hiyo mimi nataka iwe na urefu wa 25, ndio maana sijaongeza inchi za kushonea. Wewe ungeongeza huku nusu inchi na huku nusu inchi. Kwa hiyo hichi kipande cha mbele kati nitakwenda kukiweka pembeni. Nikumbuka tumeongeza nusu inchi 6 pembeni. Nitachukua kipande kingine ambacho hiki ni kipande changu cha pembeni cha mbele. Hapa itabidi nitoe vipande viwili kama hivi nimekipanga. Kwa hiyo pia nitakwenda kuchora, lakini huku pembeni ambapo nitakwenda kuunga na kipande cha kati nitaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea kuunga na kipande kingine. Nitaishia hapa kama nilivyoishia kipande kingine hii sehemu. Kisha kwa huku chini nitapima inchi 6. Inchi 6 ziko hapa, na huku pia nitapima inchi 6 ziko hapa. Nitaunganisha namna hii, na huku pia nitaunganisha namna hii. Baada ya hapo nilipanda inchi 1.5, na huku nitapanda hivyo, na huku nitapanda hivyo, kisha nitaunganisha namna hii. Basi nitakwenda kukata toa cha pili kama hichi. Basi kama mnavyoona nimetoa na cha pili. Kwa hiyo vipande vyangu vya pembeni vya mbele vimekamilika. Nitakwenda kuanza kukata vipande vyangu vya nyuma. Ikumbukwe huko nyuma tulitoa kipande kimoja. Basi wapendwa, pattern yetu ya kipande cha nyuma ni hii hapa.
Hii hapa. Nimetoa kopi nyingine ili nisiweze kuharibu, niendelee kutunza pateni yangu, itanisaidia kukata nguo zinazofuata. Kwa hiyo kwa kipande chetu cha nyuma ikumbukwe hatukuweka sehemu ya dasi kwa sababu sikuwa na mpango wa kushona dasi. Kwa mimi nitakwenda kukata sasa hivi sehemu ya dasi ambayo ni inchi 4. Kwa hiyo nitakwenda kupima inchi 4 ilipo, inchi 4 mpaka chini, kisha nitanyosha mstari wangu namna hiyo. Kwa hiyo hiyo sehemu mimi nitakwenda kuikata. Ikumbukwe pia huku mimi nitapunguza kama nusu inchi hapa, nitaingia ndani kidogo ili kupa shape. Kwa hiyo nitaingia namna hii na kutoka hapo nitatoka nje sehemu ya mgongo ili pasitune. Kwa hiyo mimi hapa nitakwenda kupachanisha hivi vipande ili niweze kutoa vipande vyangu vya pande sita namna hiyo. Hichi kipande ikumbuke kitakuwa ni kipande cha zipu. Kwa hiyo nitatoa vipande viwili, na kwa sababu sikuachia sehemu ya zipu nitaachia na sehemu ya zipu. Basi nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Okay, hapa nimekunja mara mbili. Lengo langu niweze kutoa vipande viwili vya pembeni. Hichi ndio kipande chetu cha pembeni. Nitakwenda kukiweka hapa. Ikumbukwe huku tunatakiwa tuwe na balance ya inchi 6 kila upande. Kwa hiyo nitakwenda kupima inchi 6 yangu. Kitambaa changu kwa chini kiko kinaishia hapa. Kwa hiyo hapa inchi 6 iko maeneo haya. Nitakiweka hapa. Kisha huku nitachora kama kawaida. Nitaishia hapa. Huku kwa sababu huku nitakuja niunge na kile kipande kingine. Kwa hiyo nitaachia kama nusu inchi, nitaishia maeneo haya. Alafu na huku pembeni nitakwenda kupima inchi 6. Inchi 6 ziko hapa. Kisha nitaunganisha namna hii, namna hii na huku namna hii. Baada ya hapo huku nitapanda inchi 1.5, inchi 1.5, nitaunganisha namna hiyo. Nitakwenda kukata. Hii sehemu ambayo unakuja kuunga na kingine unaweka alama ili visije kupishana. Kwa hiyo tumemaliza kukata vya pembeni, tunakwenda kukata cha kati. Okay, hiki ni kile kipande chetu cha kati. Kwa hiyo nimeachia nusu inchi kwa ajili ya kuunga na kile kipande kingine. Huku pembeni nitakwenda kupima inchi 6. Inchi 6 ziko hapa. Kwa hiyo nitakwenda kuunganisha kutoka hii point namna hii. Huku ikumbukwe ni sehemu ya zipu, tunataka tuachie sehemu ya zipu. Kwa hiyo mimi nimeachia kama inchi 1.25 hivi, nimekuja mpaka hii sehemu. Si lazima huku uongeze hiyo inchi 6 kwa sababu hii ni sehemu ya zipu, ilitakiwa iwe imeungana, lakini kwa sababu ya zipu tumeiachanisha. Lakini pia kama kitambaa chako ni kikubwa unaweza ukaachia. Kwa mfano mimi hapa nitakwenda kuiweka tena hiyo inchi 6 maeneo haya ili iendelee kumwaga zaidi namna hiyo. Kwa hiyo nitakwenda kukata. Tutarudi hapa, tutakwenda kuweka alama kuja kukatia, kuunganisha na vile vipande vya pembeni. Kwa hiyo mpaka hapa tumemaliza kukata. Utakapokwenda kushona ni kama ifuatavyo. Utahakikisha unakatia line hivi vipande vyako. Ukishakatia line utakwenda kushona kama ifuatavyo. Kumbuka huku ni sehemu ya zipu, ngoja tuweke alama.
Ya zipu iko hapa. Kwa hiyo kama ni sehemu ya zipu vitakuwa hivi. Kisha utachukua vile vya pembeni hivi hapa. Kwa hiyo kimoja utakwenda kukiunga hii sehemu. Unahakikisha hapa tulipokatia tumeweka alama panalingana. Kwa utashona huku mwanzo mpaka mwisho hiki cha pembeni, na upande wa pili tena tutakwenda kushona hivyo hivyo. Utaanzia huku mpaka mwisho. Hivi ni vipande vya nyuma. Wakati huu wana line pia uko nashona hivyo. Tutarudi kwa vipande vya mbele. Hivi ni vipande vya mbele, ikumbukwe hivi ni vya pembeni. Alama ya kuunganishia ni muhimu ukaiweka. Kwa huku mbele hatukuweka alama, kwa hiyo mimi nitakwenda kuiweka. Alama yetu inatakiwa iwe maeneo haya. Alafu na cha mbele pia nitakwenda kukiwekea alama. Hizi hapa zinaonekana alama. Kwa hiyo hapa nitaweka alama na huku nitaweka alama namna hiyo. Kwa hiyo sasa wakati wa kushona hiki cha kati, ngoja tuangalie. Huku ni nje, nitachukua kipande kingine hiki pia huku ni nje. Kwa hiyo nitakwenda kuweka hivi. Nilipoweka alama hakikisha panaoana vizuri, alafu utashona mpaka mwisho. Na upande wa pili pia utakwenda kuangalia sehemu ulioweka alama, hakikisha panaoana vizuri, utashona mpaka mwisho. Wakati hiyo kama utataka kugundisha na stifu pia utagundisha, yote ni sawa. Okay, wapendwa, mimi nimeviunga vipande vyangu namna hii, mnaweza kuona viko hivi. Sehemu ya nyonyo pako panatuna vizuri kabisa. Unaweza ukaweka zako stiff ama sponge kupafanya patune zaidi. Kwa hiyo vipande vya nyuma hivi hapa, lakini pia nimekatia laini na nimeiunga kama ambavyo nimeunga hivi vipande. Okay, hapa tutakwenda kutengeneza mkono wetu. Unaweza kuona mimi hapa viko vipande viwili, lakini viko mara mbili, nimekunja hivi. Na ikumbuke tulitoa inchi 5 ya kushonea. Kwa hiyo mimi nitaweka 5.5, ile nusu itakuwa ni kwa ajili ya kushonea. Nitakapokwenda kushona hichi kipande, nitahakikisha nakinyosha vizuri, naona namna hii, nitakinyosha hapa na kingine pia nitakinyosha. Nitachukua vipande vya mbele cha kitambaa na laini. Hichi ndio kipande chetu kwa nje hapa, huku ni ndani, kiko namna hii. Kwa hiyo nitachukua hichi kipande changu cha mkono, ikumbukwe huku patakaa sehemu ya shingo, huku patakuja paungane na mkono mwingine. Kwa hiyo mimi nitaweka hapa, unaona namna hii, na huu upande mwingine nitakikunja vizuri, nitakwenda kuweka hapa namna hii, nitashona. Alafu wakati huo nikiwa na vishona, nitachukua kipande changu cha laini nitakipitisha kwa juu. Kwa hiyo nitakuwa nashona hivi mpaka mwisho. Alafu baada ya hapo nitakazia. Okay, wapendwa, mnaweza kuona mikono wangu nilivyoweka uko vizuri kabisa. Huku ndo ndani nimekazia. Kwa hiyo nikiweka hivi tena, nitakwenda kuchukua vipande vyangu vya nyuma. Kumbuka viko viwili kwa ajili ya sehemu ya zipo. Ngoja nivipange namna hii. Hiki cha kwanza na hiki hapa ni cha pili. Kwa hiyo kama tulivyoshona huku mbele, tutakwenda kufanya hivyo hivyo. Nitashika namna hii kipande changu cha mbele, nitakiweka kwa hapa. Kwa hiyo nitakwenda kushona kuanzia hii sehemu. Wakati niko nashona, nitachukua laini ya upande huu, nitakwenda kushona kwa juu, na upande huu pia nitakwenda kushona kwa hapa. Wakati niko nashona, nitakwenda kushona lining yangu. Kwa hiyo mpaka hapo imegeuza, nitakwenda kuigeuzua, nitakwenda kushona hapo na kukazia. Kisha tutaendelea hatua ya pili ya mkono wetu. Okay, wapendwa, mnaweza kuona huku juu ni panapendeza namna hii. Kwa hiyo mimi nitakwenda kupima hii sehemu, nitakipanga vizuri sehemu ya kwapa namna hii. Kisha nitakwenda kuipima hii sehemu huku juu mpaka hapa na 11. Hiyo 11 nitaikariri kwa ajili ya kukata mkono mwingine. Basi wapendwa, nitakwenda kukunja kama soro ili kuweza kukata mkono wangu huu.
ambao nakwenda kuukata
Sasa nilikuwa najiuliza yule mshikaji akishaizoea ile biashara atamuonaje baadaye inajaliwa atamuona nyonga.
namna hii.
Alipiga hata kama ni milioni 200, jamaa alikuwa amechukua
Kitambaa kinaishia hapa.
hatua yani hapo kumbe huko unafanya huko unapambana na majaliwa. Hana undugu kwenye hela yule mshikaji. Yaani ilikuwa hivi kila siku 1200. Jamaa anamwambia kila kama
Kwa hiyo tukipima hapo unatakiwa uwe na hiyo 11 ambayo tulipata. Kwa hiyo hivyo
sasa jamaa hata alifanya ile jambo na yeye mshikaji alijipa baadaye. Kwa hiyo ngoja tushughulikie kwanza registration kidogo.
ndio mkono wangu nakwenda kuukata. Nitakata na wapili wa namna hii. Nitakwenda kukata kingine ka juu ambacho katakuwa ni kafupi tu. Weka namna hiyo ili uweze kutoa kopi. Naona hichi kinapoishia. Hata hichi pia tutakimodify kidogo huku. Kwa nitakwenda kukata tena kingine cha hivi, ila ikumbuka na hichi pia tutakwenda kukitengeneza hii sehemu ili viweze kulingana na mwenzie. Okay wapendwa, hivi ndio vipande vyetu viwili ambavyo nimevikata vitakavyokaa juu, na hivi ndio vile vya nyuma na mbele. Kwa hiyo utaangalia hapa ni nje na hapa ni nje, kwa hiyo utaunganisha namna hii, unaona. Kisha ukishapakazia huku juu utakwenda kuunga sehemu ya mkono namna hii. Hichi ndio kipande chetu cha nguo. Utakuwa umeangalia katikati ni wapi, basi utaanzia hapo kati, utashona mpaka mwisho, utarudi kati, utashona mpaka mwisho. Lakini pia na upande wa pili utafanya hivyo. Tutakwenda kugeuzia hiki kipande chetu kwa mbele na nyuma, hatujageuzia. Kwa hiyo utakwenda kugeuza hivi namna hii, utakipunguza kidogo kipande cha laini ili kiweze kuwa kifupi kidogo, alafu utaanza kushona kuanzia huku, utashona hapa, utashona mpaka mwisho, na vipande vya nyuma tutakwenda kugeuzia. Okay wapendwa, kama mnavyoona nimeunga sehemu ya mkono namna hii. Ngoja nipange vizuri muweze kuona. Unaweza kuona nilivyounga sehemu ya mkono, pako hivi, pako namna hiyo, na huku chini nimegeuzia, mnaweza kuona kwa ndani palivyo, pako hivi. Kwa hiyo mimi mpaka hapa, hatua zilizobaki ni hatua za kawaida tu. Nitakwenda kuweka zipu kwa huku nyuma, nitashona zipu yangu vizuri. Nikishamaliza kushona zipu, nitakwenda kuunga kwa huku pembeni, nitaungia kwa ndani, yani nitashona kuanzia kwenye mkono. Mkono wangu nitakuwa nimeshaupinda vizuri, kwa hiyo nitashona kwa humu mpaka mwisho, na somo letu litakuwa limekamilika. Basi kama hujaelewa sehemu yoyote, usisite kuuliza. Asanteni.